Babe, hata kuna time tulibet na wewe.
Nini umekosa kwa nyumba yangu?
Babe, no, babe. But wewe pia si uko na Isabel, babe.
Nini umekosa kwa nyumba yangu?
Leave me alone.
Nini umekosa kwa nyumba yangu?
We, babe.
Nini umekosa kwa nyumba yangu unaenda kunicheat nje?
Babe, but kubet si ni kama ni covenant.
Ah?
No.
Unaenda kucheat nje?
Oh, babe, sasa oh.
Nini nini? Nini umekosa kwa nyumba yangu wewe?
Eh? Babe.
Lazima ukuje
Hii ni bet.
Kitanda.
peleka out
Yeah, hakunipeleka out.
Mi wasi
You are the reason why I cheated on you. You are the reason, babe. You are the reason why I cheated on you.
tuge out unanicheat.
Yeah, you are the reason. Stop blaming me. You are the reason.
We.
You are the covenant lazima ni fulfill.
Huu ni fala.
Babe, no.
Unaona huyu kijana, huu dem ni fala. Si nini?
Fala aje na wewe.
Huu ni fala.
You cheated on me with Isabel. You are here blaming me. You are here blaming me. Eh?
Hao watu wataumizana hapa.
Babe, leave me alone.
Na mkuja huku.
Leave me alone.
Kama Marcus, mtu mmoja na mdem ni fala.
Leave me alone. Mimi fala.
Wewe ni fala.
Now mimi fala, si ndio? Mimi fala, eh?
Wewe ni fala.
Mimi fala, si ndio?
Huku siku.
Right now.
Na nini shikie hizo?
Mimi fala.
Ndio kuja tu nishikie hizi vitu zitawaumiza. Bwana.
Mimi fala.
Katai. Marcus, shika hizo. Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV official. We say thank you and we appreciate manze. Ukiwa tumeliwasha, this is our small channel. Hatujaiweka testi sana but ndo tumeanza kuweka. Masaa ni ya saa 9 mchana. Siku ni ya leo, sijui ni siku ni gani. Sasa kuna couple inakuja hapa inatembea haraka haraka. That's why nimeambia director awashe camera. There's two people wanakuja hapa wanatembea haraka haraka. Nisipochunga watanipita. Hiyo speed wako nayo nisipochunga watanipita. Kama hauja like, hauja comment, hauja share, uweza ku like, comment, kushare na pia uweze kusubscribe. Wacha nione. Saseni. Jambo. Naona mko na mbio mbio, nikawaonea huko nikasema hawa watu wanakuja lazima niwaongeleshe kidogo. Niaje bro?
Fiti sana.
Mnaenda wapi haraka haraka hivyo?
Tunafika hapa mbele.
Oh, mnafika hapa mbele. Mmechelewa ama mchachelewa ni ile mmezoea kutembea haraka?
Tumezoea kutembea haraka.
Oh, hamna mbio vile. Oh, mimi naitwa Kito na natembeanga kwa street nikiuliza watu maswali kidogo, nikifanya challenge kidogo, alafu bado natafuta subscribers. Sijui kama umeisikia Kito, jina Kito mahali.
Yeah.
Yeah, tumesikia.
Umeisikia mahali. Kito ule wa Citizen, si ni kweli? Eh, kuna mwingine wa Citizen. Sasa mimi si wa Citizen. Mimi ni wa hapa kwa TV yetu inajiita Kito Smart KE TV na naulizanga watu maswali. Na mostly naulizanga people wenye wako couples. So sijui wewe ni nani ama nyinyi ni nani? Maybe ni brother and sister ama ni nani kwa nani?
No, we are couples.
You are couples.
Yeah.
So huyu ni baba na wewe ni Sasa natafutanga watu kaa nyinyi bro.
Eh, huyu ni baba, mimi ndo mama.
Bro, mimi naitwa Kito. Tunaweza ongea kidogo?
Sawa, tunaongea.
Eh, naweza wakomeze tufanye ni ka challenge. Si kuongea tu, tuelewane kama tuone kama tunaweza washa kamera tufanye ka challenge na nyinyi. No problem. So mshakubali niambie director awashe kamera.
Yeah.
So tukitaka awashe kamera tunafanyanga mkono hivi. Nyinyi wote mnafanya mkono, that is how it is. So kama mmekubali tutasimama hapa. Director, tupike challenge haraka haraka si tuweze kuishia. So mimi kwa majina naitwa Kito. Bro, naitwa nani?
Naitwa Crispin.
Chris Crispin, eh?
Crispin.
Wacha niwaekee hii ndo sauti iweze kufika kwa sababu tumekubaliana tufanye challenge, si ndio?
Yeah.
Wewe unaitwa Crispin, eh?
Mm.
Crispin, na unaitwa nani?
Chantel.
Chantel. Chantel and Crispin.
Yeah.
Mumekaa kwa muda upi saa hizi?
It has been 6 months.
6 months.
Yeah.
Yes.
Mkidate.
Mm.
Mkidate ama mkiishi pamoja?
Tunaishi pamoja.
Okay, tuseme you are still young couple.
Young couples, yeah, yeah.
Eh, young couples, you are still very young couple and young marriage. Okay bro, how is marriage ya ndogo ama venye unakaa na mrembo mkiwa wa young hivi una feel aje?
Mm. Na feel niko tu sawa na yeye.
Mhm.
Kila kitu inaenda vile inafaa.
Mhm.
Tunapatana vi vibes.
Mm.
Tuko tu sawa.
Nini kilichofanya mwanze kukaa pamoja labda?
Tulijuana kitu naweza sema kitu one month before tukutane, sasa nimlete kwa nyumba sasa.
Mm. So alikuja willingly ama sababu ya situation?
Alikuja willingly, hakuna situation ilifanya akakuja.
Na hapa na feel hatuko sawa. Tunaweza songa mbele kidogo. Kuna kitu iko hapa nasikia ina director, tusonge kidogo kwa sababu kuna kitu iko hapa.
Mm.
Alikuja tu willingly.
Mm.
Yaani hata pia wakati alikuja ulifurahia akuje.
Nilifurahia sana.
Madam, you was ready to kuja kuona msee.
Yeah.
Challenges gani mnapitia kama couple?
Okay, kuna some things sijafunzwa bado, so maybe okay, like mi ikifika saa 2 nimezoea kulala, so unampata anaingia saa 3.
Ni nini haujafunzwa?
That is one challenge, niamke tena saa ninasahau kabisa niko kwa marriage.
Oh. Ujiamshe chakula.
Yeah.
Lakini anafanyanga venye unataka.
Eh.
So wewe uendangi kazi.
Eh.
Oh, wewe unaenda.
Mimi naenda kazi.
Eh, lakini anajituma, bro anajituma.
Yeah.
Nini kinafanya upende mzee wetu hapa? Baba, ndugu yangu hapa.
Okay. Like he's a loving guy. Then kila kitu namuitisha ananiprovidea, so then ni mtu ananielewa.
Mtu anakuelewa.
Yeah.
Nini kinafanya upende mama bro?
Mama kila kitu tu tunaenda na pamoja, maneno tunasikizana, kila kitu tunashare tu kwa nyumba tu na tunamaliza kinyumba.
Na mnamalizana Kinyumba. Umai maybe feel siku moja mtakuja kuachana ama mnasema mapenzi yenu ni tight kama kifuniko ya gasi?
Mapenzi yetu ni tight na sijai expect maybe ka tutakuja tuachane siku moja.
Kama mtakuja kuachana Hujai expect kitu kama hiyo.
Sijai.
Mama,
Yes.
so kwa hii mko, what are you expecting? Maybe mko na mtoto, maybe ama ndo uko na mimba, ama mjafanikiwa kwa chochote kile.
No, we are expecting. I'm 1 month pregnant.
You are 1 month pregnant.
Yeah.
Bro, ushacheza kitu?
Nishacheza kimimi.
Hey, I see now.
Eh.
That is how mtu anakaa mmekaa, mmesema mmekaa miezi 6.
Yeah.
Yaani miezi 6 usha nini, usha niniwa. Hey, hamngojei kidogo.
I have no reason to delay.
Oh, you have no reason to delay.
Yeah.
So you really love the guy.
I really.
So plans zenu ni kama zipi za maisha? Mmeplani nini na nini labda?
Okay. As for me, I expect tukuwe na watoto wawili, tuishi happily, tusiwahi achana hivyo.
Tata, hiyo ni expectation yenu.
Yeah.
Bro, una expect aje?
Mimi na expect tu venye amesema tulisikizana tutapata watoto wawili na maisha itakuwa tu fiti na sisi.
So venye mnakaa hivi bro. Maybe unaweza shuku kuwa baba amekucheat.
No.
Wewe unaweza kuwa unashuku mama anakucheat.
Sijai mshuku tangu.
Na venye unashuku hakucheat, siku moja umpata anakucheat.
Hey, it's gonna be a drama.
It's gonna be a drama.
Yeah.
Sasa hutaki kuchitiwa.
No.
Wewe upate mama anakucheat.
Sikutaumana tu kawaida.
Kwa hiyo huyo hamtaki cheating.
Yeah.
Haya, mnashikanga simu ya kila mtu anashikanga simu ya mwingine.
Ah, simu ni yangu, yake ni yake.
So ushikangi simu ya baba?
No.
Unatamani kuishika?
Yeah.
Unatamani kushika simu ya mpenzi wako?
Eh, ni mpenzi wangu niko.
Haya, tunaweza fanya hiyo challenge, maybe we switch the phones. Wewe umpe simu yake naye akupee yako. Bro, unaweza?
Sawa, nitaweza.
Mprove sahi kama unaweza mpea simu yake.
Sawa.
Mpee sahi. Tuone. Yes. Pindua nyuma nione. Pindua nyuma. Oh. So hii ni yako?
Yeah.
Simu inachukua, nataka umpe. Madamu unakatalia simu ya nini?
Ah, lakini simu yangu si ni yangu.
Mpe tu basi.
No.
Mimi nimempea yangu.
Sasa wewe mpe. Mbona unakataa?
Okay. For my own good too. Sitaki nimpe.
Kuna kitu unaficha kwa simu labda?
Ah, no.
Haufichi kitu chochote?
Eh, sifichi anything.
Ukweli ukweli kabisa.
Eh, I'm sure.
Uhide kitu chochote.
Mm-mm.
Haya, mpee basi.
Ah, not now.
Saa ngapi? Bro, mwambie akupee.
Bebe, hebu nipe simu.
But babe, why?
Si nimekupea yangu, hebu nisaidie yangu.
Okay, see you trust me, mbona nikupee simu?
Nimekutrust, mbona nimekupea yangu, nimetrust hiyo kitu.
Ah, take your phone.
Hapana, hebu mbona mbona unakataa kuchukua simu?
Hapana, kila mtu akae na simu yake. Ah, ah, oh.
Chukua simu.
Simu ni yangu, we kaa na yako.
Chukua, hebu chukua kwanza, kuwa serious.
Ah, ah, no, no. Kaa na yako, mimi nakaa na yangu.
Okay, madam, mbona huwezi peana?
Babe, kuwa serious.
Mbona unakataa huwezi peana?
Si ni simu yangu.
Hata hatufanyi kitu mbaya na hiyo simu.
Yo.
Imagine hatufanyi kitu mbaya. Sitakudanganya. Yaani tunajaribu kuonyesha trust, tuone kama wewe unadhamini huyu msee wako. Unaweza mpea simu ashike ama uwezi mpea. Ni kuna vitu zako privacy unakinga ama haukingi. Unaona? Sioni kama kuna big deal. Unaweza tu mpea ashike tuone iko aje.
Kushika tu.
Mpe tu ashike.
Like how many minutes?
Like mimi ndo ndakwambia minutes ni ngapi. Mpe hivi. Exchange. Yes, that is how we normally do.
Okay.
Unajishuku madam?
No, I'm okay.
You are okay.
Yeah.
Okay, ni sawa. Haya, bro.
Yes.
Hebu nikuone. Hii si ni ya mama. Hata yeye asikae nayo, leta mimi.
Hiyo ni ya mama.
Yeye asikae nayo. Acha mimi nikae nayo. So bro, tunafanyanga hivi. Madam, tunafanyanga hivi na bro tunafanyanga hivi. Tunapeanga mtu chance. Hii simu unatumia na nani? Hii unatumia na nani?
Hii ni yake. Mi peke yangu.
Unatumia na nani?
Mi hiyo peke yangu tu.
So tuseme saa hii, hii simu hakuna mtu unapeanga anaishika.
Hakuna.
Hiyo hakuna mtu anapeanga anaishika.
Ah ah.
Unatumia wewe peke yako.
Yeah.
Sawa. So, bro, tunafanyanga hivi, nitakupea dakika 1 ama dakika 2. Labda uweze kuambia mama kitu safi. Na kama kuna mahali maybe umewahi mkosea na unataka kumuomba msamaha, ama labda kuna mtu anakusumbua, unaweza tu mwambia kuna mtu ananisumbua. The same to you. Kama unataka kumappreciate, tumwambie maneno matamu hujai mwambie kulingana na venye mumekaa na venye mna plan, nitawapea dakika moja moja muweze kuambiana. Tuone itakuwa namna gani. Kama kuna mtu anakusumbua unaweza ambia baba, kuna mtu fulani ananisumbua lakini mimi sipendi. So from there tumalizane, tuone kile tunataka kuona, alafu tuishie, si ndio?
Yeah.
Nitasonga kando ya kamera kidogo ndo muweze kuongea mambo yenu, sawa?
Yeah.
Ukimaliza mniite kwenye
Sawa.
Sio nani ataanza? Mmoja wenu aanze. Akimaliza mwingine apige.
Sawa.
Babe, mi nakupenda tu sana. Then I wish tulee watoto wetu in peace, in good heart, tukue pamoja all the days of our life. I really love you, baby. Yeah.
Yeah, pia mimi hakuna kitu naweza sema isipokuwa tumemove na wewe sana. Tumekuwa na siwezi nika expect kitu yoyote kuliko kutoka kwako ati kucheat ama nini. Juu najua ni wewe na ni mimi. Na tumekuwa kwa hii relationship tangu ianza, tujai kuwa na shughuli vitu mingi mingi ati nini nini. So si expect vitu mingi kutoka kwako. Yeah.
Umemaliza?
Yeah.
Sipendi kusikia hiyo maneno. Sipendi kusikia hiyo maneno, utasikia oh, unajua babe unanifinyanga vibaya. So kuna mambo siwezi sikiza. Si ndio bro?
Yeah.
Utasikiza babe hapo uende pole pole. So napeanga mtu chance aweze kujiongelea. So hii ni yako bro.
Hiyo ni yangu.
Shika hii yako. Sababu mama alisumbua sumbua kidogo. Acha tuanze na yako tuone mama aone kenye tunafanya. Tuwekee tu ka password kidogo. Umemsave nani baba?
Nimesave love.
Umemsave love. Nataka tu confirm number. Oh, nimeona. Hii ni namba yako?
Yeah, that is my number.
Umesave love.
Yeah.
So nikisomea huyu nachukuanga hii. So hapa hivi tuko na nini hapa? Tuko na hapa refresh account. Refresh. Tuko hapa na jamaa Christine na
Christine ni dada yangu.
Tunaona amemuitisha hapa tumtumie so tatu. Unaona?
Yeah, she's
She's her sister.
Yeah.
And she's your sister.
Yes.
Amekuitisha so tatu hapa, kumwambia nitakutumia but si saa hii mpaka jioni. Akakwambia ukipata unitumie, niko na emergency, nitakurudishia next week by Monday. Pia kuna Isabella amekuuliza uko aje? Niko poa. Utakam saa ngapi kesho? Sababu ndafunga kazi ndo niweze kuingia hizo maeria, na ujue usiniangushe kwa sababu ni wewe nimengojea. Ukamwambia sitakuangusha, lazima nifike kesho, lazima nifike kesho by saa 8 saa 9, sitakuangusha. Akakwambia lakini uniletee zile stuffs nilikuwa nimekuambia uniletee. Nini?
Okay, huyo ni working mate wangu tunafanya naye kazi. Sasa ndio ilikuwa tunafaa tukutane naye hiyo siku.
Unamjua?
Isabella, yeah, namjua, nishaimuona. But usiku babe.
Yeah. Nimwambia mpatane masaa ya jioni.
Ilikuwa majioni.
Sijajua mlikuwa mpatane jioni mkifanya nini?
Ilikuwa tukutane jioni, ni shughuli tu za biashara zetu, huko kazini tu. Yeah.
No. Nilikuwa part of the meeting ama ni nyinyi wawili tu?
Ilikuwa meeting ya watu wawili, ni mimi na yeye.
But babe, that sounds fishy. How? Watu wawili opposite gender.
Si nimekwambia ni mtu tunafanya naye kazi na
Okay, ni staff gani unampelekea?
Hatukuwa ni sikuwa hakuna staff nilikuwa nampelekea. Kuna tu
But babe, she has mentioned the staff.
Amesema uniletee hizo stuff.
Ni stuff gani unampelekea na usimwangushe?
Na akaniambia na usiniangushe. Labda unaweza explainia madam.
Oh, sawa.
Muexplainie kama si kitu mbaya, muexplainie.
Ilikuwa kifungu ya kazi. Kifungu ya kufungua mlango ya kazi ndio nilibaki nayo. Saa ilikuwa kuja chukue kwangu juu next day hatukuwa nafaa, sikuwa nafaa kuingia kazi, ilikuwa off. Saa hiyo ndio ni sababu.
But babe, jioni, mbona usimpee home address akujie?
Saa angekuja na pia wewe uko kwa
No, oh, no babe, ukimtuma I have to understand you. Ni key amekujia ni sawa. You deliver the key. But mbona mkutane usiku at your own unknown address? How and why?
Babe, unajua unapenda kelele. Sasa hakuna venye ningeleta mtu kwa nyumba na wewe unajua unapenda kelele.
No, babe, sipendi kelele. No, you have to talk to me, uniambie workmate wangu anakujia key hivyo. Mi sina shida na hiyo. But you meeting unknown place, unknown address, how babe, why?
Babe, si nimekuambia reason tu. Reason ilikuwa alikuja kuchukua key na the next day sikuwa nafaa kuingia kazi na niende alikuwa nafaa kuingia kazi.
Okay, just because hujawahi cheat, let me believe it.
Sawa.
Umemalizana?
Yeah.
Uko sawa?
Eh.
So lazima akienda meeting akwambie.
Yeah.
Msijana wewe ni mkali. Huyu jamaa anatembeanga. Swali tu.
Yeah, si anatembea.
Akienda kufanya nini?
But you know you have to protect your property, yeah?
Yo, so you are trying to protect your property.
Eh, I'm protecting it. Yeah.
Bro, you have to protect your property. Ni sawa. You have to protect your property. You have to protect your property.
Yeah.
Sawa. Yeah. Siangalie kama kuna kitu ingine iko hapo kwa hiyo simu. Ndio nyumbani ni wapi?
Kwetu. So, kwetu ni Siaya.
Siaya.
Yeah.
Na wewe?
Na pia mimi ni wa Siaya.
Mkachukuana watu wa Siaya.
Eh, si ni Wajaluo wote.
Nyinyi Wajaluo wote? Ni sawa basi. Twende nalo. Confirm kama kuna kitu ya fish yenye nimesahau. Uje confirm.
It is okay. It is clean.
It's okay. Iko tu sawa.
Yeah.
Haina neno mbaya. Haina kiumbe chochote kibaya.
Yeah.
It's okay. Hivyo ndo tunafanyanga. Bro, pick your phone. Unlock hiyo yako. Imefanywa aje? Oh, inakwanga hivyo. Uibaie nguo yake inaitosha vizuri. Hiyo hiyo imeanza kuisha blood. Umemsave nani?
Darling.
Mbona imesimama tu hapo? Ama itakuja tu? Nataka unionyeshe apps.
Okay.
Oh, unafinya hivyo. Umemsave darling?
Yeah.
Bro, hii ni namba yako.
Kabisa, hiyo ni yangu.
Namba yako. Tuko na Kamau Tel, tuko na Kamau Tel, tuko na Crispine ama Crispine, eh? Bro Lucy, tuko na Crispine. Crispine, Crispine, Crispine. Crispine nani?
Okay. Huyo ni client wangu.
Anajiita nani?
Crispine.
Wewe usema ufanyangi kazi, ni client wa nini?
Okay. I do mobile work, so kuna
Ni boy ama dem?
Okay. Ni boy.
Aitwa Crispine.
Yeah.
Sawa. Arsenal damu. Wewe unapenda ball?
Hmm? Yeah.
Nimeona hapo umeambia hii Crispine mwenyewe. Mimi napenda sana. Alafu kuna mwingine anaitwa David.
Yeah.
David ni nani?
Just a friend.
Tumeambia David, mimi ni Arsenali damu. Tukipigwa walai.
Wait, wait.
Ngoja kwanza.
No.
Ah, wewe unapenda ball?
Wait. Yeah.
Wewe ni wa timu gani?
Arsenali.
Bro anapenda ball.
Bro anapenda ball kabisa.
Wewe ni wa timu gani?
Mimi ni wa Manchester.
Wewe ni wa Manchester.
Eh.
Na wewe ni wa timu gani?
Arsenali.
Arsenal. Huyu anapenda ball.
Anapenda ball kabisa.
Wewe unapenda ball?
Better nikose kula lakini I'm watching the ball.
You are watching the match.
Eh, lazima.
Okay, wewe ni wa Arsenal.
Eh.
Nataka uniambie Arsenal saa hizi iko na points ngapi?
Okay, Arsenali tuko na point 70 at the top.
70.
Elephant at the top.
Elephant at the top, eh?
Yeah.
Aya, mko namba ngapi?
Okay, number 1.
Saa hizi hiyo elephant yenu iko na mabao mangapi?
Okay. Yeah.
So mnahesabu the combination of nini kulingana na kila game?
Yeah.
Kila season. Sasa mko na goals ngapi? Okay, tuachane na goal. We ni mtu aya, mention any three players wa Arsenal.
Na Bukayo Saka, Madueke, Kai Havertz.
Bukayo Saka, Madueke, Kai Havertz.
Yeah.
Ah, wanacheza position gani? Nipe hiyo sasa.
Okay, ni Bukayo Saka ni number 6. Yeah.
Aha. So nipe niongezee wengine wawili.
Okay, kuna our goalkeeper David Raya number 1.
David Raya number 1.
Yeah.
Haya sawa. Bro, mtu wa sasa Man U iko namba ngapi?
Man U sasa ni namba 3.
Na goals ngapi?
Na points
Points ngapi?
Nadhani ni 63.
63.
Yeah.
Mechi ya mwisho Man U ilicheza, ilishinda ama ilishindwa?
Ilishinda.
Ilipiga timu gani?
Ilipiga Newcastle.
Newcastle. We, Arsenal ilicheza ya mwisho ilipiga ama ilishindwa?
Ilishinda.
Ilipiga nani?
Ilipiga Leverkusen.
Leverkusen.
Yeah.
Ilicheza siku gani?
Ilikuwa ni juzi. Yeah.
Sasa wewe nikuulize bro. Nyinyi mnanifurahisha. Wakati Man U inacheza na Arsenal inacheza, mnakuanga kwa mnashabikia pamoja?
Si kawaida yeye ni wa Arsenal. Lazima atabishana na timu yangu.
Lazima mubishane.
Lazima tubishane.
Opposition.
Sasa kuna siku hapo nyuma Man U ilipiga Arsenal vibaya sana.
Kabisa.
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 Kulikuwa aje kwa nyumba?
Okay, stories za ball si wacha huko.
Amleti ball kwa nyumba.
Alafu tunaleta kwa nyumba. But mi kama mwanamke I brought everything kwa nyumba juu nilikuwa nimekasirika. How?
Au mpigwe.
Tunapigwa tena kwetu.
Mnapigwa aje na Tena mlikuwa kwenu.
Tena kwetu. Kwetu.
Hii yenu direct. Bro, mliwapiga. Akasikia vibaya.
Akasikia vibaya kabisa.
So Man U ikicheza na Arsenal, we unashabikia Arsenal vibaya sana.
Ah, vibaya sana.
Hapo kwa top seat.
Yeah.
Mzee ako nyuma ya Man U top seat.
Yeah.
Hiyo ni vizuri by that. Hiyo ni vizuri kupenda timu. So tuko hapa na jamaa anajiita David. David amekuuliza vizuri sana. Uko aje? Ukamwambia mimi ni Man U damu. Ukamuuliza akakwambia yeye ni Man U damu. Wewe ukamwambia mimi ni Arsenal. Kwambia hata kwanza last season tuliwatetesha sana, ni venye hamukuelewa. Akakwambia unajua sometimes nyinyi mnatupiganga sisi na bahati. Mnatupiganga tu bahati. Wewe ukamwambia unajua sisi tunaitwanga Arsenali, timu ya wazee, timu ya watu wanajielewa. Akakwambia wacha nikwambie kitu kimoja, sisi ndio the Red Devils, but nataka tufanye deal na wewe.
Wait, wait, wait.
Unasema Madam, si utulie.
Wait.
Hapana, endelea, endelea.
Wait, but mbona asome zote?
Si anasoma, si
No, babe, but, babe, no.
Bro, ukiona hivyo. Ukiona nimeinsist hapo.
Some messages hazifai kusomwa.
Kuna kitu nimeona hapa yani.
No.
Kuna kitu nimeona hapa, reason being na insist kusoma hizi nini.
No. But mbona unasoma za David peke yake? Si ungesoma moja.
Sikiza, akamwambia okay.
Then uache.
Amalize
No, babe.
David ni nani?
Okay. He's just a friend but wa Man U.
David ni Wa Man U aje? It's just a friend wa Man U aje?
Okay, si ni mtu wa Man U. Ni mtu
Director ungerudi hapa. Jua iko huku. Wa Man U aje?
Yani ni best yangu but si like nimeoa mtu wa Man U. Na amenioa mimi ni wa Arsenal. Hivyo tu. He's just a friend.
It's just a friend.
Yeah.
So yeye ni wa Man U, wewe ni wa Arsenal.
Yeah.
So huwa mna compete. Mbona usicompete na bwanako? Bwanako ni wa Arsenal, wa Man U. Wewe ni pia David ni wa Arsenal. Wa Man U. Eh?
Okay. Bwanangu kuna time tulibet. Tukishinda atanipeleka out. Then that day akaenda job. Sasa mimi siwezi bet na yeye tena.
Mbona hukumpeleka out? Bro, anasema mlibet ukimshinda, mkishindwa utampeleka out. Lakini wakakushinda na hukumpeleka out kwa nini?
Okay, naweza sema kuna doli fulani nilikuwa nategemea Na sikuipata hiyo wakati.
Lakini haikuingia. So Mlibet wao wakishinda umupeleke out. Yaani mlikuwa ni kama mnapingana. Akakwambia si tuta
But bet ni kama a covenant. You have to fulfill it. Whether you like it or not.
Ukibet umewekelea Man U.
Umewekelea.
Bro, huyo huwa ana bet.
Kabisa.
Wewe una bet?
Yeah.
Unawekelea timu.
Eh, naekelea hata muulize kitanda nalalia saa hii. Nani amebuy? Nimebuy na pesa yangu ya kubet. Nilibet nikapata pesa, nikabadilisha bed. Sasa tuna enjoy life.
Hii yenu ni makubwa. So bro, kuna kitu nimeona hapa. Ameambia David Nataka tufanye deal. Devi akamuuliza ni gani?
Wait.
Unajua next season uko sure next season mtatupiga? Devi akamwambia
Wait, wait. Wait.
Bro, ameambia Devi hivi, mimi ni Man U damu.
Nipe simu yangu.
Hebu ngoja kwanza.
Devi amemwambia mimi ni Man U damu.
Babe,
Akamwambia mimi ni wa Arsenal.
Wacha nipe simu kwanza.
Akamwambia mnasema last season mlitupiga, but this time round hamutatuweza.
Babe, acha nichukue simu.
Huyu ndiye ameambia Devi. Devi akamwambia okay, unataka tu bet tuwekelee nini? Huyu akamwambia To bet, uko sure to bet?
No, nipe simu. Babe, acha nipe simu.
Madam Sutulia akamwambia niko sure to bet.
Hapana.
Akamwambia huyu sasa, walai mkitupiga next season na kuletea mechi hadi kwako.
Babe, hebu nipe simu. Ah, wait, please, please, usimalizie.
Umesikiza?
No, babe,
Na kuletea mechi hadi kwako. Devi akamuuliza uko sure utanipea mechi?
Nipe simu.
Au kwanza akamwambia hiyo siku nitakuja kwako bila suruali na bila suruali na bra. Devi akamwambia ni sawa to bet.
Babe, that is not me.
I think walimaliza one week. Uko sure hiyo mechi uliniambia utaniletea juu niko sure tunawapiga? Huyo akamwambia haki ya Mungu, mimi mkitupiga na kuletea mechi na hiyo siku nakuja bila suruali.
That is not
Nafika kama nimekupea juu kenye najua hamutatupiga. I think sijui walipigwa. Hapa Ilikuwa around ni
Hiyo ilikuwa lini?
Wait.
1 month ago. One month ago. Sijui ni season gani ya one month, around one month ago.
Na mtu wewe.
Babe, I'm not cheating.
Huyo akamwambia okay,
Ngoja kwanza, hebu ngoja.
Kuna kitu natafuta hapa kidogo tu. Aya, sikiza. Okay, ni aje unaitwa Agi wewe? Ati ni aje Agi? So unaona tuliwachapa, akamuuliza unataka aje? So unajua kubet ni kama kukula na mtu covenant. Madam sutulie. So nataka uniletee mzigo wangu. Akamuuliza unataka nikuletee hadi wapi? Huyo ulisema utaniletea hadi kwa nyumba yangu, kwa unataka uniletee mzigo wapi? Akamwambia okay, kwa sababu tunaweza bet next time na nikuangusha na sitaki kukuangusha, fanya hivi, kesho tulia kwa nyumba yako by saa 8 na kuletea mechi, na pia wewe uninyoroshe vizuri, usinipembeleze. Devi akamwambia mimi siwezi kupembeleza, nitakunyorosha venye tuliwanyorosha tukiwa mechi, nitakunyorosha venye tuliwanyorosha tukiwa mechi. Tunajuanga Man U na Arsenali hazielewani, so get ready kukunyorosha yenye ndakunyorosha hautapenda. Na I think udem alienda akanyoroshwa bro. I think udem alienda akanyorosha juu akamwambia uko wapi? Niko hapa kwako nje. Ilikuwa saa 7:30. Madam
Hiyo saa 7 ilikuwa siku gani?
Ilikuwa siku gani? Ilikuwa madam sutulie.
Leave me alone. Nipe simu.
Madam sutulie. Bro, ilikuwa Monday.
Monday.
Ilikuwa Monday saa 7:30.
Sasa basi uliniambia unaenda kurusha nini?
Mwezi wa kwanza.
Hapana babe, mimi si
Januari.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa Monday saa 7:30.
Don't listen to him.
Sasa basi uliniambia unaenda kufanya nini nje?
Babe, huyu anasoma vitu zake. Babe,
Bro, demu alinyoroshwa. Akamuuliza mechi ilikuwaje? Huyo Devi akamwambia unajua ubaya wako ulikuwa unaninyorosha hata bila off cut. Akamwambia Devi akamwambia hapo nilikuwa nazifunga kama penalty. Venye tu huwa tunawapiganga kila wakati. Demu akamwambia but next time tukibeti tena unishinde ni mimi ndakudrive ndo ujue pia Arsenali hatuchezi na mtu.
Babe, Nakusikiza.
Umenielewa?
Endelea.
Eti mimi ndo ndakudrive ndo Arsenali ujue hatuchezi na watu. Devi akamuuliza but the problem wewe unaweza ni drive na hasira hata univunje dick yangu. Huyo akamwambia siwezi kuvunja dick, ndakuwa nakupeleka polepole juu sababu sitaki kukuumiza. Na ujue ukitushinda mi utaniekelea dhao na tukulane bado. But sijui kama next time mtatushinda. I think next time ni sisi tutawashinda. Next time ni sisi tutawashinda. Sasa bro, iko hivi, udemu wako alikuliwa sababu ya Arsenali na Manchester.
Hebu achia hapo.
Babe, I'm not cheating.
I think alikuliwa.
Achia hapo.
Babe, I'm not cheating.
Na amepromise next time wakipigwa ni yeye anaenda kudrive mwanaume. Yeye ndiye anaenda kumkalia juu.
Babe, David ni nani?
Sasa muulize David ni nani?
Okay, you are asking me David Okay, what about Isabella?
David ni nani? Hebu sema.
What about No, no, Okay, nani alitext ni mwingine wa kwanza?
Achana na Isabella, achana na Isabella. Nimekuuliza babe.
Wewe si ni Isabella alianza kutext.
Alinitext jakatana, eh.
That's mean, Wewe ndio ulianza kunicheat babe.
Alafu
Babe, you are acting weird.
Wewe una exchange mwili na game.
Una exchange
But now babe, tukibet babe, hata kuna time tulibet na wewe.
Nini umekosa kwa nyumba yangu?
But wewe si uko na Isabella babe, Leave me alone.
Nini umekosa kwa nyumba yangu? Nini umekosa kwa nyumba yangu?
We, babe.
Nini umekosa kwa nyumba yangu unaenda kunicheat nje?
Babe, but kubet ni kama ni covenant.
Ah?
No.
Unaenda kucheat nje?
Oh, babe, sasa oh.
Nini umekosa kwa nyumba yangu wewe?
Babe. Hii ni bet. Hii ni bet.
Eh?
Hii ni bet.
Una bet na David?
Okay, Bet ni agreement.
Sawa sawa.
Ni agreement, babe.
Hebu kwanza hebu nisikize.
Ni agreement.
Hebu nisikize, David ni nani?
But babe, si ni mtu wa Man U kaa wewe.
Sinakuuliza David ni nani?
Okay, babe, you failed me once. Na huyo hakuni fail.
Hakukufail kwa kitanda.
Huyu akupeleka out bibi yake.
Eh, hakunipeleka out.
Mi wasi
You are the reason why I cheated on you. You are the reason, babe. You are the reason why I cheated on you.
out
Yeah, you are the reason. Stop blaming me. You are the reason.
We.
You are the reason. You are the reason why I cheated on you.
Unaona huyu dem kijana. Huyu dem kila kitu nampea. Nikirudi nikitoka Hapana, achana na huyu mtu.
So wewe uko hapa kuharibia watu ndoa za watu. Babe, no. You allowed him.
Umeona huyu kijana?
You allowed him.
Unaona huyu dem? Kila siku natoka kazi.
No, you allowed him.
Umeona? Natoka kazi.
Get out of here. Babe, hakuna kitu na listen kwako.
Nakuja na food. Kila kitu nampea.
But you are here.
Unaona?
Uko hapa kuharibia watu ndoa, si ndio?
Madam, niko hapa kukutetea. Unataka
Uko hapa kuharibia watu ndoa.
Ongoja, tulia, tulia we. Kila kitu nampea, unaona? Hata jana hiyo siku ulitoka unaenda kwa David, si nilikupea thao?
But babe, sio ilikuwa ni fair.
Ah, si nilikupea thao, uliniambia ni fair kwenda wapi?
Babe, hiyo ilikuwa ni fair. Babe, lakini si ilikuwa ni covenant, lazima ni fulfill.
Huu ni fala.
Babe, no.
Unaona huyu kijana, huyu dem ni fala. Si nini?
Fala aje na wewe.
Huu ni fala.
You cheated on me with Isabel. You are here blaming me. You are here blaming me. Eh?
Hao watu wataumizana hapa.
Babe, leave me alone.
Na mkuja huku.
Leave me alone.
Kama Marcus, mtu mmoja na mdeni fala.
Leave me alone. Mimi ni fala.
Wewe ni fala.
Now mimi ni fala, si ndio? Mimi ni fala, eh?
Wewe ni fala. Nani?
Mimi ni fala, si ndio?
Huku siku na nini shikie hizo?
Right now. Mimi ni fala.
Ndio kuja tu nishikie hizi vitu zitawaumiza.
Mimi ni fala.
Bwana. Katai.
Mimi ni fala.
Marcus, shika hizo.
Bila David unanikatai. Bila David unanikatai.
Babe, but you cheated me. You cheated on me.
Na mshika huyo jamaa. Na uangalie wasiangushe mic. Niko tu sijapata hiyo nini yake. Ndio hiyo pale. Chukua hiyo. Si muongeleshane tu nani madam.
Muongeleshane tu.
But he was the one. Alianza kunicheat.
Lakini wewe ni mbaya. Mbona unabeti na mtu unaenda unakulawa ati sababu Man U imepigwa.
But si nilimwambia tubet akakataa.
Unaona bro?
Eh.
Hadi hiyo siku alitoka kina kwa huyu David, unaona? Ilikuwa asubuhi. Nilimpea do yake ya kubet na nikamwachia thao. Unaona?
Okay, ulifanya.
Madamu utaumizwa hapa.
Okay, ulitaka nifanye, it was a covenant.
So covenant inamaanisha nini? Ukibet lazima covenant lazima mkulane.
So we venye uko hapa kuharibia watu nyumba. Hey, you have to fulfill it. Me, I knew.
So uko right.
Mi nilijua.
So uko right kwenda kukulana.
But ilikuwa covenant. And it happened once.
Covenant gani hiyo? Hiyo ni covenant gani?
It happened once.
So unataka ni believe imefanyika mara ya kwanza?
Eh, it was just once.
So aya, nisi umempromise tena, mkipigwa wewe ndo unaenda kumkula.
But I knew Arsenal hii ligi ni yetu.
So hamutapigwa.
Hatutapigwa.
Lakini mkipigwa unaenda kumkula.
Eh.
Babe, kwani mi hujaitosheka na mimi kwa kitanda wewe?
Babe. But why did you slap me?
Hujaitosheka na mimi kwa kitanda?
It was a covenant. I had to prove it.
Simuongee tu madamu.
No, we are done. Me, I'm out of this.
Kijana, ude bado nafaa tu kupigwa tu.
Madamu. Bro, madamu.
I'm out of this.
Achana naye aende. Wewe na usirudi kwangu. Kwanza leo nisiwahi kuona kwangu wewe.
Na mimba yako naenda kuitoa sasa hivi, sasa naenda kuoleka na David.
Enda kwa huyu David ulisema unamjua. Na uende kabisa. Huo David malaya kaa wewe. Mwende naye kabisa.
Madamu, lakini madamu umefanya vibaya bro. Bro. Ude mwana promisiana kukulana sababu ya nini tu?
Ude hadi sijui naweza sema nini kuhusu.
We, kuna vitu zako umeacha hapa.
Bro, mi na hustle kila siku. Nafanya kazi yangu kwa bidii msichana akule. Mi mwenyewe ninamlisha, unaona? Ananiambia stories za David, sijui David alienda. Hizo ni nini sasa ananiambia?
Lakini bro, mngekaa tu muongee wala.
Hakuna kuongea, hakuna kuongea.
Si muongee tu, ni kitu ya unapenda udem.
Nampenda lakini mali imefika haiwezi.
Udem ako na mimba yako. Muongee tu muelewane baba.
Haiwezi. Bro, ndakuaje sure hiyo mimba ni yangu? Kunaona anacheza na David pia. Hata kaa ni wewe unaweza fanya nini?
Bro, baadaye ina hurt.
Ina hurt sana. Eh? Unaniambia bado nivumilie na mimba kaa si yangu. Nirudishe mzigo tena kwa nyumba. Hiyo ni kitu iwezekani bda.
Kwani hizi timu zinaharibu vitu aje? Namu, wewe ni wa timu gani? Wewe ni wa timu gani? Eh?
Timu ya huyu jamaa.
Timu ya Man U. Sasa wewe unasikia aje? Bibi yake anakuliwa sababu ya Man U. How do you feel? Na sasa mlikuwa mnaenda wapi?
By the way, tulikuwa tunatembea tu, tulikuwa tumeboeka kwa nyumba. Kamwambia afadhali Tutembee kiasi ndio turudi kwa nyumba tukikula afadhali kitu ice cream hivi kwa njia, unaona?
Bro, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Mfuate tu in case of anything ama tufanye aje? Sasa ni habari zenu? Sasa tufanye aje bro?
By the way, mi kusema kweli bado nampenda, lakini hiyo shughuli amenifanyia ndio haijanibamba.
So, mchukuane muongee naye bro.
Itabidi nimemtafuta juu nilikuwa nimeahidi hadi wazazi, unaona?
Wazazi wanawajua.
Wazazi, nilikuwa nafaa kumpeleka sasa nyumbani hii wiki yetu tumeanza. Aende aone wazazi anajui boma. Lakini na hiyo kitu amenifanyia haijanibamba.
Sawa bro. Sasa unaweza tu ama tumfuate tuone amefika wapi. Si ameenda hivi, kuja tuende hivi tuone.
Sawa, tunaweza mfuata.
Director, tuone kama tutamkata tu tumfuate tuone kama tutampata. Kata tu tumfuate tuone. Ameenda aje? Ako wapi kwani? Kata tu, kata tu.